Moja kati ya watangazaji ambao wamedumu kwenye kituo kimoja kwa muda mrefu, unaweza akawa mfano wa kuigwa, labda ni T BWAY, ukizungumzia watangazaji ambao wamedumu kwenye media kwa muda mrefu kwenye media moja. Siri kubwa ni nini? Haupokei ofa kutoka sehemu zingine au why? Hujaitwa na sehemu yoyote watu kukuona kwamba T BWAY aje hapa, au ndo hivyo nakaza labda vibunda vitoshi
Simu zimeita nyingi sana. Lakini kuna kitu kinaitwa loyalty kwanza, unajua kuwa loyal na kampuni ambayo naifanya, alafu pia vibunda pia hawajafikia ile level ambayo nayotaka mimi. Unajua unapomtoa mtu sehemu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viwe sawa ili kuweza kusema kwamba bwana huyu sasa ametoka kwa sababu vigezo vimekidhi. Kuna wengine wanatoka tu either vigezo havijakidhi au vikidhi, lakini mimi kwa standard yangu na brand ambavyo jinsi nimeweza kuitengeneza na kuijenga, I think I'm worth more na kusema tu kwamba bwana njoo tu tufanye kwanza afu tutajua mbele huko. Hapana, mimi ukiniita tufanye kazi ni uhakika, yani tunaenda, yani kwamba oya tunaenda duniani. So hamna mtu ambaye amefikia level hiyo mpaka sasa hivi.
hapo kwenye brand ya brand.
Yeah man. Imechukua takriban miaka 12 sasa hivi naweza kusema kuijenga brand ya TBWAY 360 mpaka hapa ilipofikia, kwa kufanya kazi usiku pamoja na mchana, yani non stop. Yeah, so sio kitu kidogo sana. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeitengeneza hiyo brand hadi sasa hivi, unahisi kuna kama kiasi gani ambacho kimepotea kwenye utengenezaji wa brand ya 360?
Pesa nyingi naweza kusema pesa nyingi imepotea, muda pia mwingi umepotea, na dreams za watu wengi pamoja na dreams zangu kadhaa zimeweza kupotea katika kuijenga hiyo brand, na kuna baadhi ya heshima pia imeweza kupotea ili kuhakikisha kwamba brand inasimama pale ilipo, na kuna baadhi ya marafiki ambao wameweza kupotea ili kuhakikisha brand ya TBWAY inasimama pale ilipo. Yaani ni vingi sana ambavyo vimepotea ukiachana na pesa tu, lakini kwenye swala la pesa, pesa ni nyingi sana. Yeah.